Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyyuhu wa khaliluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tulisoma katika darasa yetu ya mwanzo wa kitabu chetu hiki, kitabu Tahara, kitabu cha usafi. Na mwanzo katika usafi tunazungumzia habari ya maji. Almiyahu allati yajuzu biha at-tathiru sab'u miyah, maji ambayo inajuzu kujitaharishia ni maji ya namna saba. Ma'u samai, maji ya mvua. Wa ma'ul bahri, na maji ya bahari. Wa ma'un nahri, na maji ya mto. Wa ma'ul bi'ri, na maji ya kisima. Wa ma'ul aini, na maji ya chemchemu yanayokuva mahala. Wa ma'u thalji, na maji ya theluji. Wa ma'ul baradi, na maji ya barafu. Aina hizo za maji inajuzu mtu kujitaharishia au kutaharishia kitu. Thumma, kisha baada ya kutaja hizo aina za maji, almiyahu ala arba'ati aqsami, maji kwa ujumla wake yamegawanyika vigawanyo vinne. Kigawanyo cha kwanza, tahirun mutahhirun ghairu makruhi, ni kigawanyo cha maji safi yanayoweza kusafisha kitu chengine na si karaha kuyatumia kusafishia kitu. Hicho kigawanyo cha kwanza, maun tahirun mutahhirun ghairu makruhi, ni maji safi yanayoweza kusafishia chengine na si karaha kuyatumia. Yani ndo maji ya kwanza hayo yanayofaa kutoharishia. Wa huwa almau almutlaq, haya ni maji ya aina zote kwa ujumla wake, yakishakuwa ni safi yanaweza kusafisha kingine na si karaha kuyatumia hayo kusafishia. Almau almutlaq ni maji kwa ujumla wake yaliyoachilika, kama hizo aina zilizotajwa huko juu. Yanaweza yakawa safi maji, lakini yakawa hayawezi kusafishia kitu kingine. Yanaweza yakawa safi maji, lakini ni karaha kutumia kuyasafishia kitu kingine. Lakini kigawanyo hiki cha kwanza ni yale maji ambayo safi yanaweza kusafishiwa kitu kingine na kukawa hakuna ukaraha wa kuyatumia kusafishia. Wa huwa alma'ul mutlaq, hayo ni maji kwa ujumla wake. Kigawanyo cha pili cha maji, wa tahirun mutahhirun, ni kigawanyo cha maji safi yanayoweza kutumiwa kusafishia kingine, makruhun, lakini haipendezi, inachukiza kuyatumia. Haya ya kwanza ala haichukizi. Haya ya pili ni safi, yanaweza kusafishiwa kingine, lakini ni karaha kuyatumia. Wa huwa alma'u almushammasu, haya ni maji yaliyopashwa moto kwa jua, ni karaha kuyatumia kujitoharishia. Kigawanyo cha pili, wa tahirun ghairu mutahhirin, yako maji ya aina ya tatu ni safi, lakini huwezi kuyatumia kwa kujitoharishia. Wa huwa alma'u almusta'malu, haya ni maji yaliyotumika, yametumiwa kwa kusafishia, kwa hiyo mabaki yake yanakuwa hayafai tena kusafishia tena. Walmutaghayyaru bima khalatahu min at-tahirati, Na maji ambayo ni safi lakini yamebadilika kwa sababu ya kuingiliwa na kitu kilicho safi. Maji safi yameingiliwa na kitu safi, kwa hiyo haya maji safi yatakuwa sio safi tena. Ni safi, yatabaki kuwa safi kwa sababu kilichoingia ni safi, ila huwa hayafai tena kujitoharishia. Hiyo ni aina ya tatu. Wa ma'u najisun, na aina ya nne ni maji najisi, maji machafu. Haya maji najisi, huwa alladhi halat fihi najasatun, ni maji ambayo yameingia najisi ndani yake. Yalikuwa safi lakini yamechafuka kwa kuingiliwa na najisi ndani yake. Wa huwa duna alqullataini, tena yameingiliwa na najisi yakiwa ni machache, hayafiki kulataini. Au kana kullataini, au inawezekana yalikuwa ni kulataini, fataghayyara, lakini baada ya kuingia ile najisi yakabadilika. Yakiwa hayafiki kulataini, yakiingia najisi, hata kama hayakubadilika yanakuwa hayafai tena kutoharishia. Na yakiwa kulataini yakaingia najisi yakabadilika kwa kuingiwa na ile najisi, hayafai tena jitoharishia. Kulataini imetajwa kulataini, lakini ni nini? Tunaposoma leo sasa, shekhe anatufafanulia hiyo kulataini. Wal qullatani, na hili neno qullataini, 500 ritlin baghdadiyin takriban fil asahi, ni ratili 500 za Kibughdadi. 500 ritlin ni ratili 500 baghdadiyin za Kibughdadi, takriban approximately, kwa kukadiria ni ratili 500. Ratili ni kipimo cha uzito. Maji ni kimiminika, mara nyingi hupimwa kwa kipimo cha ujazo, lakini hizi elimu za fiqh zilizungumzwa wakati huo, hakujawa na mambo ya metric system na vitu vinginevyo. Watu walikuwa wana vipimo vyao vya asili, na ndio maana ikatajwa kwa vipimo vya ratili za Baghdadi. Mnafahamu kwamba Baghdadi ilikuwa ni katika miji ya kihistoria iliyokuwa na ustaarabu mapema. Kwa hiyo vitu vya miji mashuhuri ndio vilikuwa vinatumiwa na watu wengine. Hii neno fil asahi kaweka ile moja hapo juu yenye mabano. Kwa hiyo tukishuka huku chini ametufafanulia Sheikh, yaani maana yake ratili 500 za Kibughdadi ma yusawi ma'atun wa tis'ina litran takriban, ni sawa sawa na lita 170 kwa kukisia. Takriban, wazungu wasema approximately. Yani kulateni ambayo tumeambiwa ni ratili 500 za Kibughdadi, na mara nyingi maji ukiyapima kwa lita na ukiyapima kwa kilo yanakuwa yanafanana. Yani maji yanayokuwa na ujazo wa lita moja ukiyapima kwa uzito wake pia yanafanana na kilo moja. Umefahamu? Kilo moja, lita moja. Sasa hapa amepiga makadirio ya vipimo vya kisasa tunavyotumia sisi. Hizo ratili 500 za Kibughdadi ni kiasi kinacholingana na lita 190. Kipimo kinakuwa sawa sawa na lita 190 ambayo au Kalbi ambalo harfu 58 sentimita, kalbi ambalo upana wake diameter yake, au ndio diameter yake, sio diameter, ni circumference yake, mzunguko wake 58 sentimita, ni sentimita 58. Kwa hiyo kama kuna kalbi lina upana wa sentimita 58 na urefu wake kuja juu ikafikia hiyo kalbi moja, inakuwa ni sawasawa na hizo lita 190. Ukizitia humo lita 190 zinaingia. Faslu, tunaenda kwenye fasli nyingine. Tuko kwenye mlango wa tohara bado, nazungumzia tohara ya mtu, ya vitu. Kwa hiyo fasli ya leo anasema wajuludul maitati, ngozi ya mnyama aliyekufa mwenyewe, tatuhuru bidibaghi, inataharika kwa kufanyiwa dibaghi. Dibaghi ni ile ambayo tulivyozoea ni kusema treatment, tunaitreat ile ngozi, ngozi ya mnyama kama ya mbuzi, ya ng'ombe, ya ngamia, ya kondoo. Tukishaichuna kwa mnyama inakuwa inafaa kwa matumizi mengine baada ya kuifanyia hiyo dibaghi. Sasa aliyechinjwa ngozi yake haina mushkeli, inakuwa ni safi. Lakini mnyama akifa mwenyewe anakuwa ni najisi tayari yule mnyama, lakini ile ngozi yake inaweza ikatufaa. Tunaitumia ile ngozi, tunaichuna kwa mnyama, halafu tunafanyia matumizi mengine baada ya kuidabigh, kuifanyia hiyo treatment. Hapo kwenye dibaghi kaweka namba 2 kwenye mabano. Nifuatilia hapo chini, ameelezea shekhe tumetoa wapi maana ya kusema ngozi ya mnyama aliyekufa mwenyewe inatoharika kwa kufanyiwa dibaghi. Rawa Muslimu, amesimulia hadithi Imam Muslim kwenye kitabu chake cha Sahihi Muslim. Hadithi hiyo ni nambari 366 kwenye Sahihi Muslim. An Ibn Abbas radhiallahu anhuma qala, hadithi hii ameisimulia Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhuma, Allah awawie radhi yeye na babake. Amesema Abdullah ibn Abbas, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, nilimsikia mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam yaqulu, anasema. Ibn Abbas kamsikia mtume anasema. Kwa hiyo haya ni maneno ya mtume. Amesema mtume, idha dubigha al-ihabu faqad tahura, idha dubigha al-ihabu faqad tahura, itakapofanyiwa dibaghi ngozi ya mnyama basi inakuwa imeshatoharika. Al-ihabu anasema aljildu, al-ihabu manake ni ngozi. Wadubigha, na ilo neno dubigha maana yake uzilat fudhuluhu wa rutubatuhu, imeondolewa yale mabaki mabaki ya nyama nyama zake zilizogandia na ule ubichi ubichi wake, umaji umaji wake umetolewa. Kwa hiyo ngozi ikasafishwa kutokana na mabaki ya nyama ya yule mnyama, na halafu ikakaushwa ikawa kavu, inaweza kutumiwa kwa matumizi mengine. Kwa hiyo al-ihabu aljildu, ihabu manake ni ngozi, na neno dubigha manake uzilat fudhuluhu wa rutubatuhu, imeondolewa yale mabaki mabaki ya nyama yaliyokuwa yameganda mle ndani ya ngozi na ikakaushwa, imeondolewa umaji umaji wake. Allati, Hivi vibaki vya nyama na ule umaji wake au ubichi wake ni vitu ambavyo yufsiduhu bakauhu, ndivyo vinavyoiharibu ile ngozi kubakia kwake. Yani kama itaachwa ngozi haikufanyiwa dibaghi, inaoza, kwa hiyo itatoa harufu na halafu haiwi na maisha marefu, inaoza. Lakini ngozi ikifanyiwa dibaghi inakaa miaka mingi na inatumika kwa matumizi mbalimbali. Watu wa zama hizo walikuwa wanaitumia ngozi kama ni chombo cha kuchukulia vimiminika pia, maji, maziwa. Yani mnyama yule anachunwa vizuri zile sehemu zake za miguu, yani haikatwi ile ngozi hata pahali pamoja, inavuliwa ile kwenye mwili wa mnyama nzima mzima. Kwa hiyo inafungwa vizuri zile sehemu za miguu, halafu inakuwa kama mfuko. Watu wanatia mle ndani yake vitu vimiminika, wanabeba mgongoni, wakatumia katika shughuli zao za safari na mambo mengine. Kwa hiyo wanaweza wakabebea maji, wakabebea maziwa au wakatia vitu vingine mbalimbali. Pia tumezoea ngozi inatengenezewa viatu, watu wanavaa, havina matatizo. Kwa hiyo ngozi ya mnyama aliyekufa haitupwi, inachunwa na inafaa kwa matumizi mengine baada ya kufanyiwa treatment. Bihaithu inaondoshwa vile vitu vinavyoifanya iharibike au inuke kwa namna ambayo lau naqa fil mai baada dhalika, kama ngozi iliyofanyiwa dibaghi ikiingia kwenye maji baada ya kudabighiwa, lam yaud ilaihi annatan, haisikiki ikinuka. Kama inafanyiwa treatment, ukaitreat vizuri ikakauka, hata ikiingia kwenye maji hainuki tena, inabaki iko vile vile. Kwa hiyo ngozi iliyodabighiwa inakuwa imetoharika na inafaa kwa matumizi mengine, lakini iwe ni ngozi ya mnyama halali, sio yule mnyama ambaye nature yake ni najisi kama mbwa na nguruwe. Mnyama hawa wanyama wanaoliwa, ngozi zao zinaweza zikatumika. Kwa hiyo asema wajuludul maitati tathuru bidibaghi, ngozi za mnyama aliyekufa mwenyewe zinataharika kwa kufanyiwa dibaghi. Illa jilda alkalbi walkhinziri, isipokuwa ngozi ya mbwa na nguruwe haitahariki hata ukaifanya vipi. Ngozi ya mnyama mwingine inaweza kutaharika ikifanyiwa dibaghi, ila ngozi ya mbwa na nguruwe, wanyama hawa hawatahariki. Kuna tatu hapo, ukishuka chini anaitafsiri shekhe kwa kusema lianna kullam minhuma najisun halul hayati, hawa mbwa na nguruwe ngozi zao hazitahariki kwa sababu kila mmoja katika wanyama hawa mbwa na nguruwe ni najisi hata wakiwa hai, hata wakiwa hai ni najisi. Sasa seuze tena wamekufa, watatoharikaje? Fala yatuhuru juz'uhu, kama mwenyewe alipokuwa yuhai najisi, basi sehemu yoyote ya mwili wake haiwezi kutoharika baada almamati, baada ya kufa kwake. Ikiwa alipokuwa yuhai alikuwa ni najisi, fala yatuhuru juz'uhu baada almamati min babi aula, sehemu yoyote ya mwili wa mmoja katika wanyama hawa haitohariki baada ya kufa kwake. Kwa hiyo ngozi zinaweza zikatumika za wanyama wengine wanaliwa, wengine hawaliwi, lakini ngozi ya mbwa na ya nguruwe hata ukaifanya vipi haitohariki. Illa jilda alkalbi walkhinziri, isipokuwa haitohariki ngozi ya mbwa na nguruwe. Wama tawallada minhuma, na mnyama aliyezaliwa na mmoja kati ya wawili hao.
Au min ahadihima, au aliyezaliwa na mmoja katika hao wawili hao. Haiwi tohara ngozi ya mnyama aliyezaliwa na mbwa na nguruwe, au mnyama aliyezaliwa na mmoja katika wawili hao. Hapa anazungumza haya masala ya kupandishia pandishia. Mbwa anaweza akapandana na mnyama anayefanana naye. Kwa mfano, mbwa wa kawaida wa mitaani kakutana na mbwa mwitu, kakutana na bweha, wanaweza wakapata mtoto, sababu jinsi yao inakaribiana. Sasa kama baba au mama alikuwa mbwa, atakayezaliwa hapo anakuwa ni najisi. Na nguruwe vile vile, kama kuna mnyama anayefanana na nguruwe akajamiiana naye wakapata mtoto, basi mtoto huyo kama alikuwa kaingiliwa na mmoja katika, yani mke au dume alikuwa nguruwe, mtoto atakayezaliwa hapo anakuwa hafai. Mfahamiana? Ndio hiyo aliyezaliwa na mmoja katika hao. Maana hata punda na farasi wanaweza wakaingiliana na akapatikana mtoto chotara. Wa azbul maitati, na mfupa wa mnyama aliyekufa mwenyewe hautohariki nao. Wa sha'ruha, na manyoya yake au nywele zake hazitohariki. Najisun, zinakuwa ni najisi. Illa al-adamiyya, isipokuwa mwanadamu. Mwanadamu si najisi mwili wake, nyama yake, wala mifupa yake, wala nywele zake. Lakini mnyama yoyote anayekufa anakuwa ni najisi. Faslun, somo jingine. Lakini hapa kwenye illa al-adami kuna note hapo namba 4 kwenye mabano. Kwa nini akasema isipokuwa mwanadamu? Wanyama wote wanaokufa ni najisi isipokuwa mwanadamu. Ushahidi wa hayo uko wapi? Namba 4 huko chini kasema liqaulihi ta'ala. Hii ni kwa sababu ya Qur'ani ambayo ni maneno yake Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema hurrimat alaykumul maitatu, mmeharamishiwa kula mnyama aliyekufa mwenyewe. Ni aya ya 3 ya Suratul Maida. Kwa nini kasema mnyama aliyekufa mwenyewe haramu? Asema ushahidi ni aya ya Qur'an, aya ya Qur'ani iliyosema hurrimat alaykumul maitatu na kuendelea. Wal maitatu, na huyu mnyama aliyekufa mwenyewe, maita aliyezungumzwa hapo, kullu hayawanin zalat hayatuhu bighairi dhabhin shar'i, ni kila mnyama ambaye uhai wake umetoweka, kafa bila ya kuchinjwa kwa utaratibu wa sheria. Huyo ndo anaitwa maita, kafa mwenyewe. Wal maitatu, na huyu maiti aliyetajwa hapa, kullu hayawanin, ni kila mnyama, zalat hayatuhu, ambaye umetoweka uhai wake, bimaana kafa, bighairi dhabhin shar'iyyin, pasi na chinjo la kisheria, hakuchinjwa kisheria, kafa. Huyo anaitwa nyamafu, kafa mwenyewe, ni mzoga. Fayadkhulu fihi, anaingia kwenye hilo neno maita. Fayadkhulu fihi, anaingia kwenye hilo neno maita, ma la yukalu lahmuhu, wale wanyama ambao nyama zao haziliwi, hatujaruhusiwa kula nyama zao, pia na wao wanaingia kwenye hiyo maita wakifa wenyewe. Shekhe anasema wayadkhulu fihi, anaingia kwenye hiyo orodha ya maita, ma la yukalu lahmuhu, wale wanyama ambao nyama zao haziliwi, idha dhubiha, wanapochinjwa. Yani mmemchukua mnyama mkamchinja kwa ule utaratibu wanaochinjwa mnyama mliyeruhusiwa kula, haina maana yule katoharika kwa sababu mmemchinja. Na yeye mkimchinja mnyama asiyeliwa pia anakuwa ni maita, Kafa tu, maana hamruhusiwi kutumia nyama yake. Kalhimari, kama punda. Punda hata mkimchinja, japokuwa watu wengine wanakula, lakini hata mkimchinja, sharia ya Kiislamu imekuharamishieni kumla. Kwa hiyo bado anabaki ni maita, japokuwa akachinjwa. Wama yukalu lahmuhu, na anaingia hapo mnyama ambaye nyama yake inaliwa. Idha lam tatawaffaru shurutu dhabhihi, atakuwa ni maita japokuwa kachinjwa, mnyama anayeliwa, zisipotimia sharti za kuchinjwa kwake. Kama kachinjwa isivyo halali, na yeye pia anakuwa ni maita, mzoga. Kuchinja kuna taratibu zake, kuna sharti zake. Zisipotimia sharti, basi hilo somo au hilo jambo la kuchinja linakuwa halikutimia. Kadhabihati almurtadi, kwa mfano amechinjwa mnyama aliruhusiwa kuliwa, lakini sisi tukakatazwa kumla kwa sababu ni maita. Kivipi? Kama mnyama aliyechinjwa na mtu aliyertadi, alikuwa Muislamu kartadi, alafu anachinja. Mnyama aliyechinjwa na mtu aliyertadi hafai kuliwa, hazikupatikana sharti za kusihi kuchinjwa kule. Wa in lam yakun fihi dararun bisiha, ijapokuwa hapana madhara ya kiafya kumtumia yule mnyama, sababu huyu si alikuwa Muislamu, kamchinja vile inavyotakiwa, lakini sharia tu haitambui huyu ruhusa yake ya kuchinja, murtadi. Kwa hiyo alichokichinja haturuhusiwi kula, ni sharia tu imeamua hivyo, japokuwa hatakuwa na madhara kiafya, kwa sababu kachinjwa kwenye koromeo na mishipa mikubwa ya kupeleka damu imekatwa, damu imemwagika, taratibu zimefuatwa, lakini sharti hazikutimia. Kwa hiyo madamu hafai kuliwa, anakuwa ni najisi. Wa alaihi, na kwa kutegemea maelezo hayo, fatahrimu lmaitati, uharamu wa kula mnyama aliyekufa, dalilu najasatiha, inatosha kuwa ni dalili ya kwamba mnyama huyo ni najisi, kwa sababu ni haramu sisi kumla japo kachinjwa. Hii inatosha kuwa ni dalili kisheria kwamba kwetu sisi mnyama huyo ni najisi, kama aya zinavyosema, wama dhubiha ala nusubi, na vile vilivyochinjwa kwa ajili ya miungu ya kishirikina, vyote vinakuwa ni najisi au rijisi, kwa mujibu wa aya tofauti tofauti. Lianna tahrima ma la darara fihi wala hirmata lahu dalilu najasatihi. Sisi kama Waislamu kuharamishiwa kutumia kitu kisichokuwa na madhara na kitu ambacho hakina utukufu ni dalili ya kwamba hicho kitu ni najisi. Kitu tunaambiwa hichi hata mkitumia hakina madhara, lakini mmekatazwa, ni dalili ya kwamba hicho kitu ni najisi. Wa najasatuha, na unajisi wake, tastatbi'u najasatu ajzaiha, unajisi wa mnyama ambaye hafai kuliwa unafuatisha na unajisi wa vitu vinavyotokana na mnyama huyo, sehemu zake. Madamu mwenyewe kachinjwa, lakini tumeharamishiwa kumtumia sababu sharti hazikutimia, basi huwezi kusema isipokuwa sehemu fulani ya mwili wake unaweza ukatumia, wote ndo wanakuwa hafai. Wa amma al-adamiyu, kuna kauli illa al-adami huko juu palipowekwa namba 4, anaitolea maelezo kwa kusema wa amma al-adamiyu, ama maiti ya mwanadamu, fala najasa maitatu, fala tanjusu maitatu, maiti ya mwanadamu hainajisiki.
Mwanadamu ni tohara, ni msafi. Wakadhalika ajzauhu, hata na sehemu za mwili wake zitabaki kuwa ni safi vile vile. Huko juu tumeambiwa nyama ya mbwa, nguruwe, manyoya yao na kila kitu chao, mifupa yao, vyote haramu. Lakini kwa mwanadamu mwenyewe nyama yake, mifupa yake, nywele zake, kucha zake, kila kitu ni msafi. Kwa nini maiti ya mwanadamu inaambiwa si najisi? Sheikh anasema liqaulihi ta'ala, ni kwa sababu ya kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema, walaqad karramna bani adama, kwa hakika tumemkirimu mwanadamu. Mwanadamu ni kiumbe tuliyemtukuza. Wahamalnahum fil barri wal bahri, na tukawabeba katika bara na bahari. Warazaqnahum min at-tayyibati, na tumewaruzuku wanadamu namna nzuri nzuri za vyakula. Wafadalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila, na tumewafadhilisha wanadamu tukawaweka juu kwa utukufu kuliko viumbe wengi tuliowaumba. Wanadamu wako juu zaidi kuliko viumbe wengine. Hiyo ni aya ya 70 ya Suratul Isra, sura ya 17. Wa hadha yatanafa ma'al qawli binajasatihi, aya hii ya Allah subhanahu wa ta'ala inapingana na kauli za watu waliosema mwili wa mwanadamu aliyekufa ni najisi. Kauli hizo tunazikataa kwa sababu zitakuwa zinapingana na aya ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema mwanadamu kamkirimu, kwa hiyo huwezi ukasema mzoga wa binadamu ni najisi. Wa hadha, maneno haya ya Qur'ani, yatanafa ma'a alqawli binajasatihi ba'da mautihi, yanapingana maneno haya ya Qur'ani na maneno yanayosema mwanadamu akishakufa na yeye anakuwa ni najisi. Wa haruma tanawulu lahmuhu lihurmatihi, pia imeharamishwa kutumia nyama ya mwanadamu kwa sababu ya huo utukufu na heshima alopewa. Kwa hiyo mwanadamu haruhusiwi kula nyama ya mwanadamu. Mwanadamu anaheshimiwa akiwa yuhai na anaheshimiwa baada ya kufa kwake vile vile. Ndio maana maziko ya binadamu yanatofautiana na maziko ya mnyama. Mwanadamu anaoshwa, watu wanafanya ibada kwa kumwombea dua, wanamuweka katika nguo ya sanda, alafu kuna taratibu za kisheria za kufanya mazishi yake, tofauti na mnyama. Sasa mwanadamu ni mwenye kukirimiwa zaidi kuliko viumbe wengine. Kwa hiyo mwanadamu ni kiumbe mtukufu na sio najisi mzoga wake au maiti yake. Faslu, tunaenda kwenye somo jingine, darsa nyingine. Wala yajuzu istimalu awani dhahabi wal fidda. Katika masala ya usafi kwenye Uislamu, wala yajuzu istimalu awani dhahabi wal fiddati, haijuzu kwa Waislamu kutumia vyombo vya dhahabu na fedha. Awani inakuwa ni utensils, vyombo vya nyumbani kama sahani, kikombe, gilasi na vyombo vinginevyo. Haijuzu kwa Muislamu kupakua chakula kwenye sahani ya dhahabu akala, kutia maji kwenye gilasi ya dhahabu akanywa maji yake, au juisi au chinginecho. Yani gold na silver, msitengeneze vyombo mkatumia. Na hata mapambo ya dhahabu na fedha yameruhusiwa kwa wanawake Waislamu, lakini pia ni haramu mwanamme Muislamu kutumia mapambo ya vitu hivyo. Hapo tunazungumzia habari ya vyombo. Wala yajuzu istimalu awani dhahabi wal fiddati, haijuzu kwa Waislamu kutumia vyombo vya dhahabu na fedha. Wayajuzu istimalu ghairihima, Inajuzu kutumia vyombo vinginevyo visivyokuwa vya madini hayo, minal awani, katika vyombo vya matumizi mbalimbali ya nyumbani. Namba 5 kwenye dhahabi wal fidda, hapo naweka namba 5 iko chini. Maneno hayo tunayatoa wapi kusema haijuzu kutumia vyombo vya dhahabu na fedha? Namba 5 chini huko kwenye ukurasa wetu kwa kitabu changu ukurasa wa 11. Rawal Bukhari, amesimulia hadithi Imam Bukhari kwenye kitabu chake cha Sahihi Bukhari, ni hadithi ya 5110. Wa Muslim amesimulia pia hadithi hiyo hiyo Muslim kwenye kitabu chake cha Sahihi Muslim ni hadithi ya 2067. Hadithi inasema an Hudhaifa ibn al-Yamani radhiyallahu anhuma, imesimuliwa hii hadithi na sahaba Hudhaifa ibn al-Yamani, Allah awawie radhi yeye na babake. Wote yeye na babake walikuwa ni masahaba. Qala, Hudhaifa amesema, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallama yaqulu, nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallama akisema, la talbisu alharira wala dibaj, musivae nguo za hariri wala dibaj. Dibaj na hariri ni aina ya vitambaa vya thamani. Tumekatazwa kuvaa nguo za hariri, na hii ni kwa wanaume. Wanawake hawana tatizo, wanavaa nguo za hariri, dibaji, maana wao ndio walio kwa ajili ya kujipamba pamba. Awa man yunashau fil hilyati wa huwa fil khisami ghairu mubin. Kwa hiyo ni ruhusa kujipamba vitu hivyo wanawake, lakini wanaume wa Kiislamu hawaruhusiwi. Kwa hiyo Mtume amewakataza Waislamu wanaume wasivae nguo za vitambaa vya aina hiyo. Hudhaifa ibn al-Yamani anasema, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam akisema, la talbasu alharira wad-dibaj, msivae nguo za hariri na dibaj. Wala tashrabu fi aniyati dhahabi walfidda, wala msinywe vinywaji kwenye vyombo vilivyotengenezwa kwa dhahabu na fedha, yani gold na silver. Wala taakulu fi sihafiha, wala musile chakula kwenye sahani za dhahabu na fedha. Usijione mwinyi unazo hela kidogo tena ukaona matanuzi yako nyumbani uweke vyombo vya dhahabu ndo unawekea chakula. Mtume amekataza msivae nguo za hariri na dibaji, wala musile chakula kwenye vyombo vya dhahabu na fedha, na wala musinywe vinywaji vilivyotiwa kwenye vyombo vya dhahabu na fedha. Wala taakulu fi sihafiha, wala msile kwenye sahani za dhahabu na fedha. Fa innaha lahum fi dunya wa lana fil akhirah, kwa sababu Allah amewapa makafiri hivyo vitu hapa duniani, anawalipa kabisa. Makafiri ndo wanatumia hivyo vitu, wanaompinga Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hivi vitu kwa hapa duniani ni vyao, wacheni watumie wao, sio nyinyi. Walana fil akhirah, na vitakuwa vyetu sisi huko akhera. Peponi ndo tutaenda kutumia vyombo vya dhahabu na fedha, na tutavaa hariri na dibaji na kila kitu cha fahari. Nyinyi kwa hapa mmeambiwa msitumie, waachieni hao jamaa. Sisi ndo tutaenda kutumia huko kwenye maisha ya milele. Faslu, kabla ya kwenda kwenye fasli nyingine, bado wanafafanua ili neno al-awani, vyombo. Namba 1 hapo kasema, Akasema baada ya kuzungumzia wayajuzu istimalu ghairihima min alawani, inajuzu kwa Muislamu kutumia vyombo vya aina nyingine yoyote, ukitoa dhahabu na fedha katika vyombo vya nyumbani vya kwa ajili ya matumizi ya chakula na vinywaji, vingine vyovyote mnaweza mkatumia, ukitoa dhahabu na fedha. Ndo kaweka namba moja hapo, anasema atahira, hivyo vingine vilivyoruhusiwa shote viwe ni vyombo tahiri, visafi, kaure, vyombo vingine vya mbao au material nyingine tofauti tofauti, mnaweza mkatengenezea vyombo mkatumia. Lianna al-asla al-ibaha, asili ya vitu vyote duniani ni uhalali. Ma lam yarid dalilu tahrimi, madam haijapokelewa dalili ya kuonyesha uharamu wake. Hivyo vimeainishwa viwili ni haramu, vinginevyo ambavyo havijaainishwa mnaweza mkatumia. Unaweza ukatengeneza kitu chochote kwa material nyingine, ukakifanya sahani, gilasi, bakuli na vinginevyo. Faslu nyingine katika mlango wetu wa tohara anazungumzia asiwaku, kupiga mswaki. Asiwaku mustahabun fi kulli hali, kupiga mswaki ni jambo linalopendezeshwa sana na sharia kwenye kila hali ya mwanadamu. Kila wakati unaweza ukapiga mswaki, illa baada zawali lisaim, isipokuwa haipendezi kupiga mswaki baada ya saa 6 kwa aliyefunga. Jua likishapindukia upande wa magharibi, haijuzu tena mtu kupiga mswaki. Wa huwa fi thalathati mawadhi'a ashaddu istihbaban, huku kupiga mswaki kuna mahala mutatu inapendeza zaidi mtu apige mswaki. Wa huwa yani asiwak, huko kupiga mswaki, fi thalathati mawadhi'a, katika mahala mutatu, ashaddu istihbaban, mumependezeshwa zaidi mahala mutatu. Mahala mutatu mwenyewe ni humu inda taghayyuri lfami min azmi wa ghairihi, ni pale ambapo mdomo utakuwa umebadilika kwa sababu ya kutokula muda mrefu au kutokuongea kwa muda mrefu au sababu nyingine yoyote itakayochafua mdomo, itakusukuma wewe upige mswaki. Itapendeza sana kwako ukapiga mswaki. Wa inda alqiyami minan naumi, mahala pa pili unaposisitizwa upige mswaki ni pale ukilala alafu unapoamka. Hata mchana ulilala ukaamka, panasisitizwa sana ukapiga mswaki baada ya kuamka. Wa inda alqiyami ila salah, na mahala patatu panaposisitizwa kupiga mswaki ni pale mtu anapoazimia kwenda kusali. Nataka sasa hivi naenda zangu kusali ya dhuhuri, basi panasisitizwa sana katika matayarisho yako ya kuja kwenye swala upige mswaki, usafishe kinywa. Kwa hiyo mlango wetu huu ambao tutamalizia leo darsa yetu, somo la asiwaku, kupiga mswaki. Wasiwaku mustahabun fi kulli halin, kupiga mswaki imependezeshwa sana kwa kila hali. Mtu anatakiwa awe nadhifu, asafishe kinywa. Hapo kaweka kwenye mabano namba 2 ndogo, kifuatilia huko chini anatoa dalili ya maneno yake aliyoyasema hapo. Rawa Nasai, Imam Nasai amesimulia hadithi kwenye kitabu chake cha Sunan Nasai juzuu ya kwanza ukurasa wa 10, kaiweka hiyo hadithi. Wa ghairihi, Na wahadithina wengine wasiokuwa Nasai pia wameitoa hadithi hiyo. An Aisha radhiallahu anha, hadithi hii ameisimulia mama Aisha radhiallahu anha, amesema mama Aisha, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, hakika ya mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, asiwaku muthiratun lifami, kupiga mswaki kunasafisha mdomo, kinywa. Kupiga mswaki kunasafisha kinywa, kinakuwa kisafi. Halafu murdatun lirabbi, kupiga mswaki ni jambo linalomridhisha sana Mola. Allah anapenda sana kuona viumbe wake wako wanadhifu, wakipiga mswaki Allah anapenda sana. Mama Aisha amemnukuu Mtume kasema hivyo. Warawahu al-Bukhari ta'liqan, na Imam Bukhari pia ameisimulia hadithi hii, lakini iko katika daraja ya kuwa ni taaliq, imetundikika pahala. Wasiwaku, na huku kupiga mswaki, al-alatu allati tadullu biha al-asnan, al-alatu allati tudlaku biha al-asnan. Asiwaku, mswaki, al-alatu ni nyenzo, ni kitu kinachotumika, allati ambacho tudlaku biha al-asnan, kinatumika kusugulia meno, kinaitwa asiwaku. Ile nyenzo unayotumia kusugulia meno yako to inaitwa asiwak, mswaki. Wayutlaqu ala alfi'li, lakini ijapokuwa ni jina la kitu, pia inatumika kwenye kile kitendo chenyewe cha kusugua meno, pia kinaitwa asiwaki. Kwa hiyo asiwaki ni mswaki wenyewe, na asiwaki pia ni kuutumia ule mswaki kusafishia meno, pia inaitwa siwaki. Watuhsalu sunna biistimali kulli khashni yuzilu alwasakh, pia inapatikana sunna ya kupiga mswaki kwa kutumia kitu chochote kile chenye nyuzi nyuzi au fyagio fyagio zile ambazo zinaweza kuondosha uchafu ule unaoganda kwenye meno. Na si lazima uwe unaonekana, unaweza kuwa kuna utando mwembamba, na wakati mwingine wala hauharibu rangi ya meno, unakaa kinywani. Ule ndo unasababisha mtu akikaa hajaongea kwa muda mrefu, hajasema na mtu, akisema unasikia kuna harufu moja mbaya mbaya inatoka kinywani. Mfahamiana? Kakaa muda mrefu hajala kitu, pia kinywa kina harufu nyingine inasikika mbaya mbaya hivi kwa kutokula chochote kwa muda mrefu. Kwa hiyo ukipiga mswaki unasafisha kinywa chako kwa kuondosha ile kitu ambacho kinabadilisha harufu ya kinywa. Waudul arak, au kuna mti unaitwa arak. Kijiti cha huu mti wa arak watu huita mpilipili tao, pia ni kizuri kufanya mswaki ukasugulia meno. Waudul araki almarufu bisiwaki alafdal. Udul araki, yani mjiti wa hiyo arak, ni maarufu sana kwa kufanywa mswaki, na ni bora zaidi kutumia mti huo kusafishia meno. Illa baada zawali lisaim, yani ni sunna kupiga mswaki wakati wowote, illa baada zawali, isipokuwa baada ya zawali. Zawali ni kwamba jua likishakuwa limetoka mashariki linaenda magharibi, likifika katikati baina ya mashariki na magharibi, kivuli kinachomurikwa, kivuli cha kitu kinachomurikwa na hilo jua kinakuwa kiko sawa sawa na hicho kitu chenyewe, hakijazidi huku wala huku. Umefahamiana? Wakati huo ndo tumeharamishiwa sisi kusali.
Sasa likitenguka hapo, kivuli kikaanza kuonekana upande mwingine, hapo ndo inakuwa kwa aliyefunga haipendezi mtu kupiga mswaki. Umefahamiana? Kwa hiyo hapa kuna kijinambari hicho, namba 3 kaweka. Tukikifuatilia huko chini anatupa maelezo yake. Kwa nini baada ya jua kutenguka haipendezi mtu kupiga mswaki? Sababu anatoa shekhe hapa kwa kusema lima rawahu al-Bukhari, ni kwa sababu ya hadithi aliyoisimulia Bukhari kwenye kitabu chake cha Sahihi Bukhari, ni hadithi ya 1795, kaiweka kwenye mabano hapo. Wa Muslim pia ameisimulia hadithi hii Imam Muslim naye kwenye kitabu chake cha Sahihi Muslim, ni hadithi ya 1151. Hadithi hii an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, imesimuliwa na sahaba Abu Huraira radhiyallahu anhu, ani nabii sallallahu alayhi wasallam qala, Abu Huraira amemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, Mtume kasema hivi: la khalufu fami saimi, wallahi harufu ya kinywa cha mtu aliyefunga, atyabu inda Allahi, inapendeza zaidi mbele ya Allah, min rihil miski, kuliko harufu ya miski, manukato yale ya miski. Khalufu ni harufu ya kinywa cha mtu ambaye kakaa muda mrefu hajala au kakaa muda mrefu hajaongea, kinywa kinataghayar. Harufu ile kwa mtu aliyefunga Allah huwa anaipenda sana, anaithamini sana. Sasa baada zawali imekatazwa, mtu haipendezi kupiga mswaki kwa sababu unamkera Allah, unamuondoshea kitu anachokipenda. Sasa mtu kitu anachokipenda Allah wewe unakiondosha, utakuwa unafanya maudhi. Ndo sababu hiyo Mtume amesema la khalufu fami saimi, wallahi harufu ya kinywa cha mtu aliyefunga, atyabu inda Allahi, mbele ya Allah harufu ile inapendeza zaidi, inanukia zaidi, min rihil miski, kuliko harufu ya miski. Wal khalufu, anaitafsiri shekhe maana ya hili neno al khalufu, asema taghyiru raihatul fami, ni kubadilika kwa harufu ya kinywa. Wala yuhsalu ghaliban lisaimi illa ba'da zawali, na mabadiliko haya ya harufu ya kinywa hayapatikani kwa mtu aliyefunga isipokuwa baada ya jua kutenguka. Pale ndo huwa inaanza hiyo harufu kutokeza. La yuhsalu, haipatikani mabadiliko haya ya harufu ya kinywa ghaliban, aghlabu lisaimi, kwa mtu aliyefunga haipatikani mabadiliko ya harufu ya kinywa illa baada zawali, isipokuwa baada ya jua kutenguka. Wastimalu siwaki, na kutumia mswaki wakati huo, yadhhabuhu, kutaiondoa hiyo harufu. Ndiyo utabaki hunuki kinywa, lakini umeondosha jambo kwa Allah linapendeza. Ukipiga mswaki unaiondosha ile harufu. Walidhalika kuriha, kwa sababu hiyo ndo maana imekirihishwa, haipendezi. Upate dhambi ukipiga mswaki baada zawali, lakini umefanya kitu kisichopendeza, makruh. Na asiyependezewa hapa ni Allah, hukumpendezesha Allah. Wa huwa fi thalathati mawadhi'a ashaddu istihbaba, kupiga mswaki kwenye mahala mutatu mumehimizwa zaidi, mmependezeshwa zaidi. Mahala mwenyewe inda taghayyuri lfami min azmin wa ghairihi, inapendeza mtu kupiga mswaki pale harufu ya kinywa inapobadilika. Ukiona harufu ya kinywa inabadilika, kapige mswaki bwana, maana utaongea na wenzio, unapaza sauti, watu wanaanza Ona pana harufu ya ajabu ajabu. Inapendeza ukikaa muda mrefu hujaongea, umekaa muda mrefu hujala, ukaona kinywa kina harufu tofauti tofauti, au mwenyewe unasikia ladha tofauti tofauti kinywani, kapige mswaki. Unafahamiana? Inapendeza zaidi mahala mutatu kupiga mswaki. Mahala pa kwanza ukiona kinywa chako kishaanza kubadilika, kasafishe kinywa. Kuna nambari hapo 4 hiyo kaweka kwenye mabano. Tukishuka huko chini anatafsiri hilo neno azmin, taghayyuri lfami min azmin, kubadilika kwa mdomo min azmin. Sasa kama hiyo azmi hujui ndo maana yake, huko chini kaweka al-azmu. Hii al-azmu maana yake as-sukutu tawilu, ni kukaa kimya muda mrefu. Yaani umekaa mwenyewe kimya peke yako, hujasema kwa muda mrefu, mdomo huwa unabadilika ndani harufu yake. Asukutu tawilu, kukaa kimya kwa muda mrefu, au tarkil akli washurbi, au kuwa chakula na kunywa. Hujapata msosi muda mrefu, wala hujanywa maji muda mrefu, kinywani hujatia kitu, kinywa kinabadilika harufu. Kwa hiyo huongei, hujala, hujanywa, kinywa lazima kitabadilika. Hiyo ndo azma. Ikikutokezea hiyo hali, kama hukufunga, kapige mswaki kwanza, alafu ndo ujitokeze mbele ya wenzio uongee. Umefahamiana? Kwa hiyo alazmu ni kukaa kimya muda mrefu au kutokula na kunywa kwa muda mrefu. Wa ghairihi, na kuna sababu nyinginezo zinafanya kinywa kibadilike harufu. Kataati dhi raihatin kariha, kama mtu kufanya vitu vitakavyopelekea kinywa chake kuleta harufu mbaya. Sababu zozote zitakazokuwa zimekufika zikabadilisha harufu yako ya kinywa, zitasukuma umuhimu wa kwenda kupiga mswaki kusafisha kinywa. Wa inda alqiyami min an-naumi, mahala pa pili paliposisitizwa sana mtu kupiga mswaki ni pale mtu anapoamka kutoka usingizini. Alilala kwa muda alafu akiamka. Ukilala na kuamka kinywa kitakuwa kimetahayar. Katika mambo mengine utakayofanya na kupiga mswaki liwemo. Mfahamiana? Baada ya kuamka piga mswaki. Rawa al-Bukhari, namba 5. Amesimulia hadithi Bukhari, kwa mujibu wa Sahihi Bukhari ni hadithi ya 242. Wa Muslim amesimulia pia hadithi hiyo hiyo Muslim, na kwa mujibu wa Muslim itakuwa ni hadithi ya 255. Wa ghairihima, na muhadithina wengine pia wameitoa hiyo hadithi. An Hudhaifata ibn al-Yamani, imesimuliwa na sahaba Hudhaifa ibn al-Yamani radhiyallahu anhu qal, amesema Hudhaifa ibn al-Yamani radhiyallahu anhu, kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alikuwa mtume sallallahu alayhi wasallam, idha qama min al-layli, anaposimama usiku. Idha qama min al-layli, anaposimama usiku kufanya zile ibada zake za usiku. Yashusu fahu bisiwaki, huwa anasafisha kinywa chake kwa mswaki. Yani yashusu yadliku, anasugua, yani anasafisha kinywa chake kwa mswaki. Analala akitoka swala ya Isha, hupiga rakaa zake mbili pale ndefu, halafu akalala. Akiamka kwenye usingizi wake, kabla ya kufanya ibada nyingine za usiku, anasafisha kinywa kwa mswaki. Warawa Abu Dauda, pia amesimulia hadithi Abu Daud, kwa mujibu wa Sunan Abu Daud ni hadithi ya Na wengine zaidi ya Abu Daudi. Hadithi an Aisha radhiyallahu anha, imesimuliwa na mama Aisha radhiyallahu anha amesema, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hakika ya mtume sallallahu alayhi wasallam, kana yarqudu min al-layli. Mama Aisha radhiyallahu anha anasema anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hakika ya mtume sallallahu alayhi wasallam, kana la yarqudu min al-layli wala an-nahari, alikuwa halali usiku wala mchana, fayastayqidhu, halafu akaamka, illa tasawwaka kabla an yatawadda, ila hupiga mswaki kwanza kabla hajatia udhu. Anamaanisha akilala mtume iwe usiku au mchana, basi akiamka tu kabla ya chochote anapiga mswaki, alafu ndo anatia udhu. Mama Aisha anasimulia radhiallahu anha anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hakika ya mtume sallallahu alayhi wasallam, kana la yarqudu min al-layli wala an-nahar, alikuwa halali min laylin wala nahari, halali iwe usiku au mchana, fayastaiqidhu, halafu akaamka, illa tasawwaka, isipokuwa hupiga mswaki, kabla an yatawadda, kabla hajatia udhu. Wa inda qiyami ila salati, mahala patatu panapopendeza mtu kutia udhu ni mtu anapokusudia kusali. Inda alqiyami, wakati anaposimama mtu, ila salati, kukusudia kusali. Hii ambayo tutamalizia darasa yetu kwa leo, nambari 6, ameifafanua huko chini, kasema wakadhalika inda alwudhui, vivyo hivyo akitaka mtu kwenda kusali anapendezewa apige mswaki. Wakadhalika, na hivyo hivyo inda alwudhui, anapotaka kutia udhu. Yani wakati mwingine mtu hulazimika kutia udhu hata si wakati wa sala. Wale watu wanaojipenda, wanaopenda usalama, wanajua alwudhu silahu mu'min, kukaa na udhu ni silaha ya mu'min. Kwa hiyo ukitoka mtu anatia, ukitoka anatia udhu. Hata mambo ya mapepo pepo, mashetani mashetani, unaepukana nayo kwa kuwa uko tohara saa zote, kupiga na adhkari zako za asubuhi, za jioni, na alafu uko msafi, unasalimika na mengi. Kwa hiyo ukitaka kutia ule udhu uutangulize na mswaki wakati wowote ule, na ukitaka kwenda kusali wakati wa sala, basi upige mswaki. Inawezekana unao udhu wako tayari, lakini maadamu unaenda kusali vizuri, ukasafisha kinywa, alafu ndo ukasimama kusali. Hiyo ndo hikma yake. Wakadhalika ni muhimu vile vile kupiga mswaki inda alwudhui, wakati mtu anapotaka kutia udhu. Lima rawahu al-Bukhari, uthibitisho hilo ni hadithi aliyoisimulia Bukhari wa Muslim na Muslim. Kwenye Sahihi Bukhari ni hadithi ya 847 na kwenye Sahihi Muslim ni hadithi ya 252. Ana Abi Hurairah radhiyallahu anhu, imesimuliwa na Abu Huraira radhiyallahu anhu, ani nabii sallallahu alayhi wasallam, amesimulia kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yani Abu Huraira kamsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam qala, kasema Mtume, laula an ashuqa ala ummati, kama sikuogopea kuwapa mashaka umati wangu, yani na wa overwork, wataona kama ninawasumbua sana. Kama sikuogopea kuupa mashaka umati wangu, la amartuhum bisiwaki inda kulli salati, ningewaamrisha wapige mswaki kila wanapotaka kusali. Ina maana hakutaka kulifanya ile jambo liwe na la uwajibu, lazima wapige mswaki. Ndio maana akasema kama sikuogopea kuupa mashaka umati wangu. Lakini kwa maneno aliyoyasema inaonyesha kufanya hivyo ni jambo bora. Ndio maana anasema inapendeza sana kila akitaka mtu kusali, kabla ya kuiendea sala apige mswaki.
Wa vile Ahmad, na pia kuna hadithi imesimuliwa na Imamu Ahmad kwenye kitabu chake, ni juzuu ya 6 ukurasa wa 325. Ameinukuu hadithi hii halafu akasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, laula an ashuka ala ummati, kama sikuchelea kuupa mashaka umati wangu, la amartuhum bisiwaki inda kulli salati, ningewaamrisha kupiga mswaki kila wanapotaka kusali, bila shaka sala za faradhi. Yani la amartuhum amra ijabi, ningewaamrisha amri ya uwajibu, ningewawajibishia kupiga mswaki. Lakini Mtume alikuwa ni mwenye huruma kwa umati wake, mambo mengine alikuwa anawafanyia wepesi, hakulifanya hili liwe wajibu, lakini inapendeza sana mtu akawa na utamaduni huo, ndo maana yake. Wa hadha dalilun listihbabi almuakkad, maneno haya ya Mtume ni dalili kisheria ya kwamba hili jambo limependezeshwa sana na limetiliwa mkazo. Ni jambo muhimu mtu kuwa nadhifu kinywa chake kila wakati. Nadhani mmefahamika, hakuna mushkeli kwenye darsa ya nyuma mpaka hapa tulipofika. Wa ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Min thiyabil hariri, dibaji ni aina nyepesi, yani quality nyepesi ya nguo za hariri. Kwenye Qur'ani mara nyingi hutajwa sundusin wa istabraq, kuna hariri nzito na hariri nyepesi. Sasa hiyo dibaji ni aina hiyo hiyo hariri, lakini inakuwa ni nyepesi kidogo kulinganisha na hiyo inayoitwa kwa jina la hariri lenyewe. Alafu kasema aniyatun. Neno aniyatun ni chombo, jamu yake ina, vikiwa vingi ndo vinaitwa ina, utensils. Kimoja kinaitwa aniyatun. Alafu sihafiha, anatafsiri maneno yaliandika wala taakulu fi sihafiha. Sihaf ni jamu ya neno suhfatu, na hiyo suhfa hiya alqasi'a, ni sahani, sahani ya kupakulia ubwabwa, ndizi na nini, umefahamiana? Na neno lahum ail kufar, anamaanisha ni makafiri. Vitu hivi kwa hapa duniani wameachiwa makafiri watumie. Lahum fi dunya, anamaanisha makafiri, watu wasiomwamini Allah. Kwa hiyo nyinyi mna imani na Allah, subirini, mtaenda kutumia huko mpaka mchoke. Watakapokuja kukuombeni chakula, mnaambia hivi vimeharamishwa kwa makafiri. Haya, na ndo hapo tu. Haya, wayuqasu ala al-akli washurbi ghairihima min wujuhi al-istimal. Hayo ndo tafsiri yaliyozungumzwa, lakini unaweza ukafanya kiasi, unageza kwa hivyo vilivyowekwa hapo na vitu vinginevyo, kwamba Allah hapendi sisi tutumie hichi na hichi. Wewe mwenyewe utajiongeza akili yako timamu, unajua. Wayashmilu tahrimu arrijala wan nisa, kutumia matumizi ya vyombo vya dhahabu na fedha kwa ajili ya chakula na kunywa vinywaji, hivi vinaingia kwa Waislamu wanaume na wanawake. Lakini kwenye mavazi wanawake wanaruhusiwa kuvaa hizo hariri, dibaji na vito, mikufu, bangili, hereni. Wanawake dhahabu na fedha wanatumia, lakini kwenye kula hii kwa wanaume na wanawake hairuhusiwi kufanya jeuri. Wallahu a'lam. Alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim Waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqawmil kafirin. Allahumma ihdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Allahumma ij'alna hudatan muhtadin wa la taj'alna dallin wa la mudillin. Silman liawliyaika wa harban lia'daik. Nuhibbu bihubbika man ahabbak wa nuadi bi'adawatik man khalafaka min khalqik. Rabbana hadha ad-du'a wa minka al-ijaba wa hadha al-jahdu wa ilayka tuklan wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-ali al-azim. Rabbana zidna ilma wa hikma warzuqna fahman bifadlika ya latif wa 'allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham innaka anta rabbana wa anta al-hakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Waghfir allahumma lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat al-ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.